Jambo na karibu, tuandamane pamoja katika Jamvi la MBCI. Naitwa Enaeli Luseno na shirikiana mwenzangu wa ishara Gladys Odor. Rais Uhuru Kenyatta amewataka magavana kuhakikisha utumizi mzuri wa fedha zinazotolewa kwa kaunti ili kuwafaidi Wakenya. Rais alizungumza katika ikulu ya Nairobi ambako alifungua rasmi kongamano la ugatuzi linalofanyika mjini Kakamega. Tupate taarifa hiyo.
Ni siku ya pili ya kongamano la ugatuzi mjini Kakamega. Rais Uhuru Kenyatta hakuhudhuria kongamano hilo kama ilivyotarajiwa, lakini amezungumzia umuhimu wa magavana kuangazia kwa makini utumiaji wa rasilimali kwenye kaunti zao.
It is no secret that our resource envelope is highly constrained. We must therefore all be prudent. Every cent of revenue collected must return maximum impact on the welfare of our taxpayers.
Rais Kenyatta ameongeza kuwa wakati wa siasa umekwisha na kwa changamoto viongozi kutimiza ahadi walizotoa kwa Wakenya wakati wa kampeni za uchaguzi wa mwaka jana.
All of us were chosen to fulfill the will of the Kenyan people. Therefore, in our different capacities, we must all work closely to tackle any challenges standing in the way of a better Kenya for our people.
Kwenye hotuba yake, rais alitaja kaunti tatu ambazo zimepiga hatua katika kutoa huduma bora kwa wananchi, hali aliyosema inapaswa kuigwa na viongozi kutoka kaunti zingine.
Makueni, under the leadership of Governor Kivutha Kibwana, has made good progress in rolling out its version of subsidized healthcare and in fruit processing too. In Mandera, child mortality has halved due to the county's investment in medical facilities. And in Kapenguria, we now have our first medical training college in that county.
Akizungumza katika shule ya upili ya Kakamega, gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya aliwapongeza Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa NASA Raila Odinga kwa kuweka kando tofauti zao za kisiasa, jambo alilosema limechangia pakubwa kuimarisha uhusiano mwema baina ya viongozi wa kaunti mbalimbali. Idara ya mahakama iliwakilishwa na Jaji Mkuu David Maraga aliyearifu kuwa idara hiyo imepiga hatua muhimu katika kuhakikisha kuwa huduma za idara hiyo zinaendeshwa vilivyo katika sehemu za mashinani.
It is no exaggeration, I believe, if I were to say that the devolution has the judiciary as one of its key partners in this country. When devolution was fragile, embryonic, and uncertain, the judiciary effectively stepped in and firmly clarified the law and conclusively resolved transition disputes.
Nikiripotia Jamvi la MBCI, jina langu ni Mangicho Mola.